Karibu Tuzo Online.
Hapa Tanzania kwenye mashindano ya Afrika mwenye rekodi kubwa? Nitafutie.
Mwenye rekodi kubwa.
Nakupa mtihani huo wewe, nitafutie klabu yenye rekodi Afrika. Nitafutie kutoka hapa Tanzania, nitafutie.
Nitakutafutia, nitakuletea kesho.
Huwezi kupata hata siku hii. Hata siku moja huwezi kupata. Kwa sababu mimi nishaingia kwenye mashindano yote ya Afrika. Nishacheza fainali ya mashindano ya CAF. Nishacheza nusu fainali mabingwa Afrika. Robo robo hizo tena ndio usiseme mpaka zinamwagika. Katika ile kilo sasa zinamwagika tena. Si umenielewa? Nishamtoa bingwa mtetezi kutoka hapa, mimi nishamtoa bingwa mtetezi wa Afrika nyumbani kwake. Nikasababisha watu hapa chungu mzima wakafariki, alafu ndo nilisababisha uwanja ule ujengwe. Mzee Mkapa anarudi kutoka Amerika, anakuta pale umati wa watu, haelewi hawa watu wamekuja kunipokea mimi. Akamwambia a, nani hawa watu wamekuja kupokea mnyama? Kesha muumbua mtu huko kamtengua udhu.
Mzee Mtitu, Simba ya mwaka 93 ni kweli ilikuwa kama hii, ilianza hivi hivi safari.
Ah, sio kuanza hivi safari, yani sio Simba hii. Si tushapiga goli moja moja mpaka tunaingia fainali hiyo mwaka 93, moja moja tu na suluhu mpaka fainali. Huo mwaka tulomtengua udhu huyo bingwa mtetezi, kwa hiyo tumemtengua udhu kwa goli ngapi?
Moja.
Tumemgonga moja hapa kwenda kwake naye katugonga moja, tukaingia kwenye hatua ya matuta. Naye likapita moja hilo hilo.
Hilo hilo moja.
Hesabu. Wajua katika masomo yote hata shule, hesabu ndio jambo la kwanza kabisa. Zungumza ngeli unavyoweza. Sawa? Zungumza ngeli unavyoweza. Zungumza Kiswahili unavyotaka. Sayansi unavyojua. Lakini kama hesabu huna, wewe umekwisha.
Kweli hesabu kitu muhimu.
Wewe hujawahi kuona kuna chuo cha hesabu hapa? Hakipo. Chuo cha hesabu hakipo.
Kipo.
Ushawahi kuona hapa kuna chuo cha Kiswahili?
Sawa mzee Mtitu, nimekuelewa, hakipo.
Umeelewa eh? Sasa hesabu ndo kila kitu. Kwa hiyo sisi huwa tunakwenda na hesabu. Watu wengi mtatubeza. Hata msimu uliopita mlitubeza, tukaingia mpaka robo, tukaja kutolewa robo kwenye hatua ya nani, wote mkasema da bana hawa watu hawa kweli, hawa watu majahili hawa. Wanaweza kukaa hata motoni hawa.
Na kweli nyewe mnaweza mkakaa motoni.
Hatuna shida. Yaani sisi kwanza tuna imani na kile chetu. Siku zote huwa tunatetea chetu. Yaani hututoi, na ndio maana tukasema sisi nguvu moja. Sisi sio daima mbele. Sisi nguvu moja. Yaani ukifanya hivi nguvu moja, ukifanya hivi nguvu moja. Vyovyote vile.
Ila jana ndo mkapishana, wengine wanasema kocha aondoke, si kwani kwa nini mnasema kocha aondoke?
Hayo sio leo. Unamjua Kishingo? Kishingo unamjua? Tumekwenda kucheza na Plateau kule. Sawa? Tumeshinda goli moja. Kuja hapa ikawaje?
Bila bila.
Bila bila. Kishingo akaambiwaje?
Aondoke.
Lakini simu imeshawa nini? Imeshaingia kwenye hatua ya aliyoitaka yeye Kishingo. Sio huyo. Hata wale makocha wengine hivyo hivyo. Tukimaliza tu aondoke huyo, aondoke huyo, aondoke. Kuna unajua kwenye mtazamo sio kwamba wote unaweza kuzaa watoto wako watano sita, lakini sio wote wakawa na mtazamo mmoja. Kwako wewe mzazi. Kila mmoja ana maarifa yake, kila mmoja ana mtazamo wake kwako wewe baba. Na wewe baba unaweza kujua hapa nina mtoto gani hapa naweza kufuatana naye tukaenda sambamba, ama ukalijua hili juha. Si umenielewa?
Wewe unajua kabisa kwamba hapa hakuna kitu. Huyu mwanangu.
Tunajua ndani ya Simba kuna mwenyekiti wetu mmoja miaka ya nyuma alikuwepo, anaitwa Joachim Kimwaga. Kimwaga tulikuwa tunafanya mikutano akawa anasema humu ndani naona kuna panzi na senene.
Hapo mko ndani wanachama.
Tuko ndani wanachama humu. Anasema humu ndani humu katika Simba naona kuna panzi na senene.
Akimaanisha nini?
Panzi na senene wanakaa pamoja. Lazima senene utamjua tu kule yule senene na huyu panzi. Sasa hivi wanaonekana. Yaani hata kama itakuwa tumefuzu, lakini kuna wengine wanakuambia huyu hafai. Huyu hafai. Hayo ni mambo ya kawaida.
Wale panzi na senene.
Ndio wale panzi na senene wanaanza kujiweka pembeni. Wala usihofu katika hilo wewe Chagamba. Sisi bado tupo nguvu moja na tutaunga mkono kwa hali na mali. Tunachotaka viongozi wetu wakubali, yani wawe pamoja na watu wote.
Wasiwe kwamba wao wanataka sisi ndo tuliokuwepo basi hatutaki huyu hatutaki huyu. Ah, maana ya nguvu moja, wote tuwe pamoja. Mwenye maarifa mle umjui. Si umenielewa? Hilo ndo kubwa. Sasa Try Again, Mangungu, CEO na wengine wote wawaite wenzao, tuwe pamoja. Kama walikuwa nao tofauti wawaite. Jamani, tunakokwenda huku hatua nyingine. Hata huyu mwekezaji wetu manake naye anakimbiliaga kukomenti tu.
Akasema mtamuua kwa pressure.
Ile sio mara moja, mara nyingi yule ana comment. Hata tukishinda anasema hivyo hivyo.
Kwani huwa haiwavutii kwamba naye anatengeneza pressure kama nyie kwa sababu ni shabiki?
Eh? Yule ni shabiki tu. Yule ni shabiki, sio kiongozi.
Anaruhusiwa lakini kucomment kama unavyo comment wewe.
Anaruhusiwa, lakini sasa unajua kuna eji au wajihi Au kioo cha jamii.
Au kioo cha jamii.
Sio, umenielewa? Unapokomenti wewe ambayo unaonekana ni mtu wa face and last, itaonekana kama unaleta shida. Tofauti na mimi ningeweka komenti yangu pale, wanasema mzee Mtitu huyu si tumemzoea huyu. Huyu mzee kila siku yeye kulalamika lalamika tu. Lakini sio yule. Inatakiwa kwanza yule bado mdogo ujue. Nyinyi mnamuona yule mkubwa, yule bado mdogo sana tu.
Kumbe ni mdogo.
Bado kijana mdogo sana. Sasa yale mawazo ya kitoto ayaondoe kwa sababu yeye yuko nafasi nyingine sasa hivi. Sio, umenielewa? Inatakiwa afuate maadili kama alivyokuwa mbunge wakati ule, hakuwa anaropoka ropoka maneno ya hovyo, basi hata sasa hivi awe hivyo. Asiwe mtu wa kukomenti tu kila kitu kikija basi yeye anaruka juu. Isije.
Sawa, mzee Mtitu, ujumbe wako wote ndio unasema mbaki kwa nguvu moja au kuna mwingine?
Ujumbe wangu ndio huo. Tubaki kuwa nguvu moja, mashabiki, wanachama, hasa hasa viongozi. Viongozi kama kuna tofauti waitane wote. Wale wanaojua kwamba sisi ni viongozi na walikuwa wenzetu viongozi ama walikuwa karibu na timu, basi waitane wakae pamoja.
Wayamalize.
Sio wayamalize, si kwamba wana ugomvi, isipokuwa naona kuna mipango tu ya anta kadhalika Shamsu Kamali.
Imeanza ndani tena.
Hivi vitu vipo katika Waswahili sisi.
Ndani kwenu wenyewe kwa wenyewe.
Sisi Waswahili tunajuana, sio sisi tu.
Sawa, ila ndani wenyewe kwa wenyewe.
Sikwambii kwamba eti kuna ndani kuna watu wanagombea fedha au kuna nini, isipokuwa mtu anaweza kuwa na susu yake tu. Ni jambo la kawaida. Kwamba mimi naweza kusema mimi Chagamba hapa simtaki kwa sasa hivi bana. Mimi Unaweza kuamua tu.
Unaamua yani.
Sasa hivi vyote waviache, wawe pamoja, maanake tunakokwenda huku sasa kwa wanaume sasa. Na hizi ndo zetu. Huku kwa wanaume sisi ndo zetu. Jana nimemsikia msemaji mmoja wa wenzetu waliofanya sherehe kucha kutwa, anasema kwa sasa hivi wanachama wasichekelee kwamba eti sisi tunacheza. Aliulizwa swali kwamba naona sasa hivi mtakuwa kwenye hatua ya fainali mnataka kucheza, anasema kwanza tunasubiri makundi yapangwe. Ila sasa hivi tuko kwenye dua, tumeomba dua, timu yetu imeingia makundi. Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua yetu imekubalika. Sasa tunasubiri makundi yapangwe. Makundi yakipangwa ndio tutatoa neno kwa mashabiki. Umeona tena, kumbe akili sasa inawajia
kwamba kuna nini
kwamba mbele huko kuna nini. Si umenielewa? Yaani hawa wanakaaga wakati mwingine ndio fahamu inawajia, wanakubali kwamba huku tunakokwenda siko huku.
Na dua inahitajika.
Na dua inahitajika. Si umenielewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi, kwa sababu sisi ni watu wa kujua huko mbele tunakwenda wapi, ndio maana tunasema sasa tuele nguvu moja.
Sawa, Sawa, nimekuelewa mzee Mtitu.
Hey. Si umenielewa?
Sana tu.
Haya, asante.
Somo lako la nani kamari?
Anta kadhalika Shamsu Kamari.
Hivi ni kamari hii au?
Ah, sio kamari hii. Kamari ya uchawi, kamari vitu vingi. Hiyo anta kadhalika sikutoka kulia kwenda kushoto.
Somo linakuja hilo.
Nakuja eh? Babu yako Chembela analijua. Jana ananiambia eti kuna mtu mmoja alimuona pale amevaa kanzu, yeye anamjua sana. Kiboko huyo. Mpaka boko kachanika, anaingia tu kachanika. Ile ndo nusura yenu. Ah, ati sasa ndo nusura yetu. Hajui kwamba yule wajibu wake kuchanika kufanya nini.